Five families in Malindi, Kilifi County are seeking justice for their kin who were allegedly killed by police 18 years ago. The families of Hussein Mohamed Ndoro, Robert Kariuki Gathogo, Ibrahim Daudi Charo, Jackline Akinyi Nangila, and Rama Amin say their kin were traveling in a tuk-tuk when masked officers from the Special Crime Prevention Unit, then known as Flying Squad, allegedly blocked it and shot them at close range. The families are blaming the Directorate of Criminal Investigations, the Office of the Director of Public Prosecutions, and the Independent Policing Oversight Authority for failing to execute a 2011 court order and arrest and prosecute their killer cops.
Saidia wengine ambao wanapata mambo kama ya janga. Nikichukua hiyo ya Ojwang of late, vile serikali wanashughulikia, ningeomba hata mimi yangu pia ishughulikiwe.
Kama Hussein na wenzake walikuwa wamefikia pahali pa kupata haki, basi haki ionekane, na kama ni hiyo walikuwa wamesema fidia iko sawa. Hussein ashapotea, hatuwezi mlipa Hussein, lakini kwa sababu ako na watoto, hiyo fidia pia imenyamaziwa, angalau ingesaidia pale hata watoto wake wajiendeleze kimaisha.
Walikufa watu kwa mara moja, watu watano. Na sisi hatukuleta fujo, tulisema tupeni miili ya watu wetu tukaisitiri, tuangalie shughuli zingine. Mpaka mamake pressure ilimshika pressure mpaka mamake ameenda.
Public prosecution wa hapa Malindi amejaribu pia kutuandikia hizi barua zikasambazwa huko, ni kwamba wale washikwe ili wahukumiwe nao, lakini mpaka dakika hii ninavyokuambia bado wameko makazini na wamepanda vyeo. So mimi ningeomba wale nao, kwa vile sisi tumekosa wale wapendwa wetu, wao nao wachukuliwe na mikono ya sheria, wapitishwe kwenye vyombo vya sheria, na kama ni kufungwa wafungwe, ndio mimi nitaridhika.